Flag.
Yeah, red flag tunatoa pale kwenye ukurasa wa Ceci Emma, yuko zake Instagram. Ehe. Atuambia kuna tabia 8 ambazo zinaonekana za kawaida lakini ni viashirio kwamba una changamoto ya afya ya akili.
Tabia nane za kawaida?
Mbona hivyo? Hicho
Alafu
Yeah.
kikohoza au mkwaruzo?
huyu hii naona mkwamo.
Cha kwanza ni kuwa na mahusiano mengi kwa wakati mmoja.
Oh yeah.
Usijione wewe ni player. Ukajiona wewe mjanja.
I'm a prayer boy, I'm a prayer girl.
Mm.
Hapana, hapana.
Kweli wapo kuna dada mmoja alikuwa anajitaga prayer girl.
Umeona eh?
Kazi kweli kweli.
Ehe. Usijione rijali au unaweza kusema nimerogezewa mimi uhuni, hapana.
Nimerogwa mimi mwenzenu.
Inaweza ikawa changamoto kwa sababu unaweza ukawa utotoni kwako ulipitia labda ule ukatili wa kingono, unyanyasaji ule, it's either ulibakwa, ulilawitiwa, wakati mwingine wanasema ambaye ilikuwa inakuletea sasa huku ukubwani ndo sasa unaona ya kwamba ni kama wakati mwingine unaona kama unalipiza kisasi.
Mm.
Ah, vile unavyokuwa kwa nao
Ehe,
Yeah, ni kweli.
wengi,
kabisa, yeah.
Mm.
kumbe hauko
Very true.
Kumbe
Kuna hiyo
sawa.
na unaweza ukafikiri ni sisi tunaongea tu kujifurahisha, lakini changamoto zipo,
A.
Yes, nakuelewa.
Yeah.
niamini mimi.
Sana.
Yeah.
Sana.
Na lengo sio kukunanga, hapana.
Mm.
Tunazungumza ili sasa
Upate msaada, ujue tatizo afu ujue jinsi ya kukabiliana.
uchukue hatua, umeona eh?
Kuna hiyo A afu kuna ile B kwamba uliteseka sana, ulikuwa umekosa upendo. Kwa hiyo unatafuta upendo huku, unatafuta huku, kwa hiyo unajikuta yeah, ni tatizo.
Ndio unahangaika maskini hujui, umeona eh?
Mm.
Ehe. Haya. Kingine ni kwamba unapenda kulaumu watu wengine kwa kila tatizo. Yaani wewe unajitoa, unasahau kwamba wewe pia ni binadamu, pia sio mkamilifu.
Yeah, that's a problem.
Yaani kwamba na wewe pia unatakiwa kuwajibika kwenye yale ambayo unawalaumu wenzio.
Exactly, jikague. Yeah, umeona eh?
Yaani nakwambia kaka yangu yule ana kazi lakini hanisaidii.
Anisaidie
He? Wewe mbona umsaidii?
Yeah. Umeona eh?
tu.
Nina namba nyingi kwenye simu lakini nakwambia watu hata hawanipigii. Hapa nakwambia kwenye hizi namba nikiangalia hapa nikisema niombe vocha hapa sipati. Wewe umeshatuma vocha kwenye namba ulizonazo.
Hapana cha mtu.
Anasema wivu pia uliopitiliza.
Oh yeah.
Unasema ni dalili kubwa kuwa kwenye kihisia hauko sawa.
Kabisa.
Na tabia ya wivu isipokuwa controlled unaweza ukazaa yani abuse hasa katika mahusiano,
Mm.
Yaani
ikakuletea depression na hata kujiua.
Yeah, very true.
kwenye hilo ni ukweli mtupu. Tena mtu
Very true.
Yeah.
ambaye ana wivu kupitiliza asipojua kukontrol, kwanza huyo mtu anaanza kuja kuwa ni katili kweli kweli.
Yeah.
Mm.
Yaani umeona kwa mfano kama yule mtu alituma ujumbe mfupi maandishi kwamba akirudi anakuta mume wake amenuna. Ama yule mwingine anasema akirudi anakuta mke wake amenuna. Ndio maana nikaambia yani chunguza ujue ni kitu gani kinamnunisha, ujue kuna tatizo gani. Yaani kuna mwingine ana wivu anafikiria hivi huyu anavotoka kweli mke wangu alivyo mzuri, watu wengine hawamtaki huko, kumbe ni wivu tu, ni swala la kufikiria.
Mm.
Mbona kwa sababu mbona yeye anatoka, mbona
Mm. Na unakwamisha maendeleo pia.
Yeah, yeah, yeah.
mwanaume unatoka na mkeo akufikirii hivyo. Kwa hiyo yani huyu mtu mwisho wa siku anakuwa katili, anaanza kufanya vitu akiona kama vile ni sahihi, lakini kumbe ndo anakwenda kupotea.
Yeah.
Unakwamisha sana maendeleo bila mtu kujua. Maana una wivu uliopitiliza mpaka unamzuia mwenzako asifanye biashara, asifanye kazi.
Yeah, yeah. Kuna nini tena hapo?
Mm.
So kuna viwili vya mwisho. Cha kwanza ni kuchukulia kila unachoambiwa kama yani personal.
Kama mtu anakuataki hivi mtu
Kile kinachozungumzwa unaona, yani hivyo tu. Unajishtukia wewe tu, hapana.
uchukulii kama huyu mtu ananiambia pengine nijifunze, ana
Kwa mema.
Yeah.
nia njema, lakini ukilia he unawaka huko juu kule kileleni Kilimanjaro
Jamani.
Na kuna tabia nyingine unajiharibia mwenyewe, yani self sabotage.
kabisa. Mwisho wa siku watu wanakaa wanakuangalia wanakuacha. Sasa
Hii
Umeharibu hawasemi,
usikwambie.
anasema yani wewe mwenyewe unaweza ukawa kizuizi kikubwa cha mafanikio yako.
wanakuacha.
Hakika.
Unapata kazi nzuri, alafu unaanza kuchelewa kazini. Kuna kazi unaotimiza vigezo, una apply baada ya deadline, unapata mke au mume mzuri tu, unaanza kucheat.
Mm.
Ehe, umeona eh?
Au mjali.
Yeah, that's a problem.
Yaani hutaki kukaa na amani. Yaani kuna shida inakusumbua
Ndio.
Yeah.
jamani. Na unaambiwa hii ile kujikataa, self sabotage au kujiharibia mwenyewe mara nyingi husababishwa na hivyo hivyo zile ukuaji wako ulivyokuwa mtoto. Kuna experience ulipitia, mara matatizo, yani mara tatizo ni kubwa, pata kama tatizo ni kubwa pata msaada kwa sababu zinatibika.
Yeah.
Yes.
Umeona eh?
Mm.
Alafu yani kubwa zaidi ni kukubali kwanza.
Yeah. Kwamba hili ni tatizo.
Umeelewa eh? Ehe, kwa sababu kama imetokea labda na ndugu ama jamaa rafiki ambaye ana shida hii, mimi kumfuata kumwambia itaanza ugomvi.
Naam.
Mm.
Ehe, lakini ni kutujikague.
Mm. Ukimpata mtaalamu anakusasambua vizuri.
Kabisa ukiona kabisa inaweza nikaa na shida, kuna watu wa kuzungumza nao.
Yeah. Kabisa.
Kuna watu wa kuzungumza nao.
Kabisa.
Tena nenda hospitalini, zungumza na daktari, mwambie mimi nahisi nina tatizo hili
Mm. Yeah.
Anaweza akakuelekeza kwa
na hili na hili,
Mm.
mtaalamu mwingine zaidi.
atakusaidia kabisa.
Mm.
Yani tafadhali usichukulie poa.
Tena yeah, tena hivi ulivyoongea, yani natamani hata wazazi waanze kuchukua action jinsi wanavyolea watoto wao na kubadilisha mwenendo wa malezi kwa mtoto wako.
Yeah. Watoto.
Ujue kabisa unakuja kutengeneza huyo mtoto baadaye kuwa mtu wa namna gani. Utakuja kumuharibu kifikra. Mtoto kazaliwa na kusudi lake zuri tu, Lakini ndio ikawa mshike mshike kutokana na malezi ambayo umempa mtoto, anakuja ukubwani hajiwezi.
5.
Haya, sawa.
Tunasoma ujumbe mfupi wa maandishi.
Sawa sawa. Naitwa jina lake niliache.
Lisome taratibu, sio
Niliache. Kutoka Mara.
Taratibu, lisome taratibu tu.
Hebu mimi nipige chapa.
Lisome taratibu.
Naitwa hiyo ya kwanza.
Mbona mmecheka?
Kutoka Mara.
Asha tu kaka complicate mambo.
Basi.
Kweli.
Sasa kwa sababu kishafanya mambo kama mimi, ngoja na mimi ninyamaze.
Basi akisema Rita itaonekana.
Mama, unajua raha mtu ataka asikie ujumbe wake.
Yaani jina zuri tu halina matatizo ila
Ii, bwana. Anaitwa Yavuzi kutoka Mara. Hao ambao hawataki kuoa na kuolewa, anasema ni umalaya tu kwa hawana mioyo ya uvumilivu.
Asha matatizo unajua.
Kwa sababu mtu anataka asikie, aone ujumbe wake umesomwa.
Asha, haya manane tuliyoyasema
Haya sawa.
Oh.
hapa kuna moja linakuhusu.
Ngoja niwasomeni ujumbe mrefu sana, itakuwa mzuri sana.
Okay.
Ehe.
Jamani, hata mimi alishanikuta. Kuna kijana alikuwa Morogoro, alivyokuwa kule baada ya mafanikio akawasiliana na binamu yake kuwa anataka kuja kumuona. Alivyofika ndo nini tena akamkataa.
Ndo.
Ina maana aliwasiliana na binamu yake atafutiwe mchumba na hisi.
Ndio kwao.
So alivyofika kumuona huyo mchumba akamkataa, ndipo akaja kunioa. Sasa mpaka leo sielewani na binamu yake. Amemkalia umbea kusema he, mke wako kanyiga mtoto anazalia chooni. Ya Rabbi, mwambie mwache uwe mwanamke mwingine, huyo hana kizazi.
Ah, pati watoto.
Mimi nilimwambia kwamba hii mipango ya Mungu, usishangae hata wewe usiolewe, na mpaka sasa hajaolewa, yupo tu kakaa nyumbani. Kwa hiyo jamani, unapoona mwenzako anapitia magumu usimcheke, bali muombee, na wewe Mungu atakuzidishia.
Yes. Ndio.
Christina kutoka Nyakisao.
Pole sana Christina, endelea kumwomba Mungu, mitihani ni mingi kiukweli.
Yeah, Kiswa.